Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuzizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Kubwa zaidi nipo na Uchebe Yanga, lakini kubwa ambacho kimeleta hapa mtazamaji, kama unavyoweza kumtazama Uchebe hapa amevaa t-shirt ambayo ameprinti, kuna referee hapa ambaye amechezesha mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane, lakini pia wana kumbukumbu naye ambao aliweza kuchezesha, na kubwa zaidi alikataa goli la Stephane Aziz Ki, lakini mambo yamegeuka sasa hivi wanasema tumekusamehe. Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, na leo tena nimekutana na Salome Naftali.
Yes.
Yes, jina zuri sana kwanza. Ni Mkristo Na nimependa.
Asante. Yes.
Na mwenyewe Mkristo.
Okay, tutazungumza kitu.
Tutazungumza nje ya kamera.
Yatazungumzika hayo.
Bana niambie bana.
Uchebe, pole na majukumu kwanza.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, majukumu yangu yanaendelea vyema, hali ya upambanaji tunaendelea, michakato haijakwama, iko freshi, maisha yanaenda.
Iko fresh.
Ndio maana naona muda wote ndevu zinawaka, na nilishawaambia ndevu zenye thamani kuliko klabu ya Makolo.
Naziona kabisa. Oh my God.
Yes.
Uchebe, tumekusamehe. Umeprint kabisa t-shirt ya referees ambaye amechezesha mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, lakini mna kumbukumbu naye mbaya, aliwanyima goli la Stephane Aziz Ki. Imekuwaje mnamsamehe kirahisi hivi?
Cha kwanza naomba nirekebishe kwamba tuna kumbukumbu naye mbaya. Huyu hatuna kumbukumbu naye mbaya. Kumbukumbu yetu sisi tulishindwa kufuzu kwenda kucheza nusu finali kwa sababu tulikuwa hatuna wachezaji wa kuhakikisha sisi Yanga tunacheza nusu finali, tunamtoa Mamelodi. Na kitu ambacho Watanzania wanatakiwa wajue au wadau wa mpira kwamba lile goli kwamba tulikuwa tunasema Stephane Aziz Ki amefunga, hatukufanya review, ilikuwa ni miemko na haraka.
Hamkutazama vizuri.
Yes, lile goli alikufungwa, lile goli alikugusa nyavu, umenielewa? Lile goli alikuvuka mstari. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kufunga goli, referee alikuwa sahihi 100%.
Referee
Alikuwa sahihi 100%.
asilimia. Uchebe, kwa nini sasa?
Sio kwa nini sasa? Unajua jambo lolote linalotokea kwa wakati huo huo lazima ureact, unahisi unaonewa. Lakini kama mtu wa mpira, pata muda wa kurudia marudio, uangalie refa sehemu gani amekosea, wachezaji wako wapi amekosea, au hiyo mechi ilikuwa ngumu sehemu gani. Kwa mimi kama Uchebe Yanga, baada ya kuangalia marudio zaidi ya 100, zaidi ya mara 100 kurudia, nimeona refa alikuwa sahihi 100%. Sisi Yanga tukupata goli.
Hamkupata goli.
Yes.
Uchebe, hiyo mechi imechezwa 2023.
Yes.
Sasa hivi 2025. Mwaka mzima pale hamkuangalia review ya ile mechi na kumsamehe kusema kwamba mlikosea. Mje muangalie sasa hivi ambaye amefanya makosa na mechi ya Simba.
Mimi nataka niwaambie, nilichofurahi mwamuzi huyu bora kaja kuchezesha finali
Subiri kwanza, mwamuzi sasa hivi.
bora. Yes, sio sasa hivi, toka enzi hizo ni mwamuzi bora ambao ana beji ya FIFA na amechaguliwa pia kwenda kuchezesha kombe la vilabu la dunia 2025. Unajua hiyo? Sasa katika waamuzi watano na yeye yumo. Na yeye yumo.
Yumo.
FIFA na mimi nani wanajua mpira?
FIFA wanajua zaidi.
Umenielewa? FIFA na Tanzania nani anajua mpira?
Tuzungumze FIFA.
Umenielewa? Sasa huyu amepita kwenye viwango duniani, kuna marefa zaidi ya 1000, lakini wamechukuliwa watano na yeye yumo. Una wasiwasi gani? Yeye anazijua sheria 17 za mpira. Leo Watanzania tusimame eti ametuonea kwa lipi? Sisi hatuna wachezaji wa kuhakikisha wanapambania mashindano makubwa na tukawa washindi.
Kwa hii ina maana kwamba kipindi nyie mnapambana pale na yeye akichezesha mchezo kwamba hamkuwa na wachezaji sahihi wa kuwavusha kwenda nusu finali.
Ndio kweli?
Sio kwamba tatizo ilikuwa ni kwa referee.
Hapana. Referee alikuwa sahihi 100%. Tatizo tulikuwa tuna wachezaji wakubwa wa kuamua matokeo, kuwalazimisha timu pinzani ifanye makosa na sisi tunufaike. Umenielewa? Ndio maana tulitoka kwa Mkapa hatukufungana, tukaenda Mamelodi hatukufungana pia South Africa. Kwa hiyo tulitoka bila bila, tukaja kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Maana bado wachezaji wa kupiga penalty tulikosa. Tunamlaumu vipi mwamuzi? Hoja inasimama sehemu gani? Sioni. Kwa hiyo hata upande wa pili game yao ya juzi, umenielewa? Sijaona. Mbona waamuzi hao hao ndio wamewafanya Simba wafike hapa finali? Nani asiyejua waamuzi waliwabeba Simba kwenye game yao ya kwanza kuanzia robo finali na Al Masry? Nani asiyejua waamuzi hao hao game dhidi ya Stellenbosch waliwabeba Simba? Waamuzi hao hao raundi ya kwanza pale Morocco, mwamuzi aliwanyima RS Berkane penalty mbili, hawazungumzi. Mwamuzi amekuja Tanzania tena wa kiwango kikubwa, mwenye kiwango kikubwa, anayejua sheria 17 za mpira, wanasema hafai.
Kikubwa.
Waliochezesha robo finali, waliochezesha nusu finali, walikuwa na beji ya FIFA, walikuwa wanatambulika kwenye wale marefari watano wamo. Simba akichezeshwa na waamuzi wakubwa, umenielewa? Simba akichezeshwa na waamuzi wakubwa, Simba sio chochote, sio kitu.
Akichezeshwa
Na waamuzi wakubwa, Simba tambi
hapa unazungumzia kimataifa ama hata kwenye ligi Uchebe?
hata kwenye ligi. Simba hata kwenye ligi ndio anaongoza kubebwa, anaongoza kubebwa, sio ubora wake, niliwaambia.
Sio bora wake.
Na hata Simba anaingia fainali, niliwaambia hajakutana na timu ngumu. Timu yake ya kwanza yenye ugumu ni RS Berkane, na sio wewe Al Masry, Stellenbosch huona tofauti na Ken Gold, KT, Mashujaa, JKT, wana upinzani gani?
Al Masry, Stellenbosch. Uchebe, lakini nyie mliishia hatua ya makundi tu Uchebe.
Yes, uwezo wa MC Alger huwezi kufananisha na Stellenbosch, huwezi kufananisha na Al Masry, ni madaraja mawili tofauti. Lazima muangalie, lazima muliangalie hilo. Kwa Simba alikuwa amepata lami, hakuna sehemu alikutana na ugumu, hakuna timu iliyokuwa inamletea shida. Hata waamuzi waliokuwa wanachezesha mechi zao walikuwa na madudu mengi. Ndio maana Simba akaingia fainali kiwepesi, na kijua yale madudu aliyokuwa anafanya nyuma yatawanufaisha fainali pia. Fainali imewakata. Na nilisema Simba hatatolewa kwa kanuni, atatolewa kwa kiwango chake kibovu. Na nilidhihirisha wazi, hatatolewa kwa kanuni kama Yanga. Yanga alitolewa kwa kanuni ya goli la ugenini. Rais wa FIFA anasimama anasema kwamba Afrika mna kila sababu ya kurudia hizo kanuni zenu, zinakuwa zinagandamiza baadhi ya timu. Hilo goli la ugenini lina shida. Inakuwaje bingwa anakuwa na goli mbili, anayekosa ubingwa ana goli mbili? Inakuwaje? Huoni hiyo ni shida? Mna kila sababu kurejea kwenye kanuni na mkazirekebisha. UEFA wamezitoa, goli la ugenini halipo.
Halipo.
Sisi tuna shida gani?
Au fainali ipigwe moja Uchebe.
Umenielewa? Umesikia? Hata ingepigwa moja, hata mbili, tatu, lakini baadhi ya vitu vinatakiwa kurekebishwa. Sasa ndo tunakuja hapa. Simba alienda kule Al Masry, nani wapi? Morocco.
Morocco
RS Berkane alikula chuma mbili. Ana shoot on target. Ana shoot on target.
Hakuwa nayo.
Hakuwa nayo. Amekuja Benjamin Mkapa.
Dakika 90.
Zanzibar.
Yes, Tanzania tuseme.
New Amani.
Amerudi nyumbani Tanzania. Dakika 90. Shoot on target moja.
Na ilikuwa ni goli lakini.
Umeelewa? Yes. Shoot on target moja. Dakika 90. 90 jumlisha 90 ni ngapi?
180.
Shoot on target moja. Leo unasimama unamlaumu mwamuzi kwa lipi? Aggregate 3-1. Mwamuzi unataka fanya nini? Nakuuliza, mwamuzi unataka fanya nini? Afunga goli.
Mpira mchezo wa wazi Uchebe.
Yes. Sasa anapozungumza Simba ameonewa katika lipi? Alete hoja.
Kadi nyekundu.
Ni sahihi. Tena nataka niwaambie, mmenikumbusha. Yule Yusuf Kagoma inawezekana tukamsahau kabisa kwenye mpira.
Kivipi?
Moja, alipewa kadi nyekundu kwa kumchezea rafu mchezaji mwenzie. Tunasema kwenye mchezo, mchezaji yeyote kabla hajaucheza mpira angalia usalama wa mchezaji wa mwenzio. Sawa? Alivyopewa kadi nyekundu, kama mliona wakati anatoka alimfanyia hivi.
Uchebe mimi sikuona bana.
Mimi nakwambia karudie, karudie, karudie.
Nimetazama vizuri au nikarudie tena?
Alimfanyia hivi rais wa FIFA, wa CAF.
Uchebe.
Mimi sidanganyi.
Kashfa mbaya hii.
Kashfa mbaya na ya aibu. Yaani ni namna gani mtoto yuko kwenye mazingira ambayo malezi yao ni mabovu. Huwezi kumfanyia hivi mwenye mpira.
Sikuona kabisa Uchebe.
Mimi ndo nakwambia, kaangalie. Alimfanyia hivi mwenye mpira.
Nitarudia kuangalia.
Kaangalie. Unamfanyia hivi mwenye mpira. Baba mwenye mpira. Unamuonyesha kidole.
Uchebe unafika mbali.
Hamna ukweli, lazima uzungumzwe. Sisi Yanga tuna timu na tumefundishwa. Yanga ikishinda tunashangilia, Yanga ikifungwa tunafurahi pia, na tunasema ipo siku tutafurahi. Umenielewa? Tukipata sare nayo tunashukuru. Ndio sehemu ya mpira, ndio sehemu ya matokeo ya mpira. Ila wenzetu wana kalili moja, kushinda tu.
Moja.
Wakifungwa refa amehujumu, kuna watu wamehusika, kuna watu wamecheza, kuna watu. Ndugu zangu, lawama za nini? Lawama za nini? Leta wachezaji waonyeshe uwezo, wawafurahisha wanachama na mashabiki na wadau wa mpira. Walai wanaenda kutuonyesha fainali ambayo ni mbovu. Haijawahi tokea fainali mbovu kutoka CAF kama hii kabisa. Katika fainali za ovyo kutoka CAF ni hii.
Kwa jicho lako sasa Uchebe hilo.
Yes, sio jicho langu tu, kwa watu wanaojua mpira wameona, wameshuhudia fainali mbovu kutokea.
Ni la nani? Kuna watu wanasema hii ni fainali bora kuliko ya kwenu ambao mlicheza.
Ngoja niwaambie, siku zote nishawaambia, mechi kubwa Simba na Yanga, mechi Simba na Yanga, mechi kubwa inapigwa Benjamin Mkapa. Benjamin, ukiona imehama sio mechi kubwa.
Mkapa. Hii ina maana gani?
Umenielewa?
Mechi kupelekwa Zanzibar sio mechi kubwa.
Ngoja. Yanga kombe la Muungano amechukulia wapi?
Zanzibar.
Amechukulia wapi? Zanzibar. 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 Kuna Muungano na Mapinduzi. Imeenda extra. Zanzibar iliandaa mashindano mengine ya ziada, ila yalisimamiwa na CAF. Ndugu zetu wameenda kutuzalilisha na wameshindwa kuchukua.
Uchebe.
Sasa tutaulizana mwisho wa msimu. Yanga pre-season kachukua Toyota Cup, kachukua ngao ya jamii, kachukua kombe la Muungano. Tunasubiri CRDB na NBC. Wao msimu unaisha, wataulizana kahawa iko wapi?
Kawa ila nyie mnaulizana viko wapi?
Iko wapi? Vikombe viko wapi? Viko Jangwani,
Hatari.
na tunatamba navyo, paredi tunapiga. Sasa wao watapiga paredi gani? Nakuuliza, Mwisho wa msimu
Mwisho wa msimu mimi nitaona.
watapiga paredi gani?
Mwisho wa msimu tutaona.
Labda naomba niwaambie, ukitaka Simba wawe bingwa, awe waandae makombe au mashirikisho au shirikisho la mpira liandae mashindano ya kuteuliwa mtu kuwa bingwa,
Ndio atakuwa bingwa.
atakuwa bingwa. Ila kama dakika 90 kama Simba hawi bingwa.
Dakika 90. Uchebe, mimi nitakutafuta mwisho wa msimu.
Umesikia? Msimu unaisha mwezi wa 6 tu.
Yes.
Umeelewa?
Tuna mwezi mmoja tu. Uchebe, tumalize na hili sasa. Msamaha unaupelekaje sasa kwa huyu referees?
Mimi nataka niseme Beda, sisi wa Tanzania tunaojua mpira,
Watanzania wana Yanga.
ngoja una haraka. Sisi wa Tanzania kwanza tukiungana na Yanga tunaojua mpira, kama tulikusema vibaya tunaomba tusamee. Kama kuna sehemu tulikukwaza tunaomba tusamee. Ilikuwa ni miamko ya kutaka kufika hatua fulani, ndio maana tulisema. Lakini kiuhalisia wewe ni referee bora na unajua kusimamia haki, sheria 17 bila kupindisha. Na sisi ndio maana tumeprint jezi, tumeandika tumekusamehe kwa yale ya South Africa, tumekusamehe wewe, hukukosea,
Hana deni.
huna deni.
Hana baya.
Na kama kuna mtu kupitia mechi ya juzi anasema Watanzania tumeonewa, aende kivyake. Yanga hatumo.
Yanga mmejitoa.
Hatumo. Sasa tumejitoa. Yanga tupo kumlaumu yule refa. Waende kwa lawama zao. Washtaki wao kama wao, wasiseme Yanga. Sisi hatuungani nao. Refa na sheria ziliamua lile sio goli.
Full stop.
Aliyeenda nusu fainali ni Mamelodi, na tulishindwa kupiga penalty pia. Hey, tunamlaumu katika lipi? Tusamee, ilikuwa ni miamko. Tusamee, tutakuvaa milele. Na Yanga Day tunakuomba, tunakuomba.
Na Yanga Day.
Sawa, anayeumia mwacha aumie.
Sawa. Sawa.
Hey, asante.
Asante Uchebe.